Washukiwa watano wanaokisiwa kupanga maandamano ya Gen Z tarehe 25 katika kaunti ya Bungoma wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ushahidi hafifu. Ombi la upande wa mashtaka la kutaka kuzuiliwa washukiwa watano waliopanga maandamano kaunti ya Bungoma na la kunyimwa dhamana limetupiliwa mbali na hakimu mkuu wa mahakama ya Bungoma Gichumu, akisema kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha.
Bail should not be denied on flimsy grounds, but on real and cogent grounds that meet the highest standards set out by the Constitution. This court finds that there is no evidence tendered before me to prove that the respondents are likely to fail to turn up in court if released on bail or bond. I therefore find that the prosecution has failed to tender compelling reasons to deny the respondents bail or bond.
Hakimu Gichumu amewaachilia washukiwa hao kwa dhamana ya shilingi 20,000 kila mmoja na sharti la kuripoti kila Jumatatu kwa ofisi ya maafisa wa DCI.
The respondents are admitted to a bond of Kenya shillings 50,000 plus one surety of a similar amount, or an alternative cash bail of 20,000. 2, the respondents are ordered to be reporting to the investigating officer at DCI Bungoma every Monday of the week to assist in investigations. And 3, in case the respondents are unable to secure the bond terms, they will be detained at Bungoma Police Station. And lastly, this matter will be mentioned within 14 days for further orders.
Wakiongozwa na Ken Chiveli, Eric Nahurenya na Albert Okumu wamepongeza mahakama kwa uamuzi huo, wakisema kuwa washukiwa walishikwa kinyume na sheria.
Tumefurahia kwamba mahakama hapa Bungoma kupitia hakimu mkuu imeweza kukubaliana na ombi letu na kupata kwamba serikali kupitia kwa kiongozi wa mashtaka haijatoa ushahidi wa kutosha ili kuwezesha wale vijana kuzuiliwa na polisi. Na hivyo mahakama imeamuru vijana hao waachiliwe kwa dhamana ya shilingi 50,000 au mfadhili sawa, na pia waachiliwe kwa dhamana ya pesa ya shilingi 20,000.
Siasa kaunti ya Bungoma kukoma kutumia maafisa wa polisi kuhangaisha wananchi. Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Brenda Korir.